Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tume ya kipapa ya makongamano ya Ekaristi Takatifu Kimataifa ilianzishwa rasmi na Papa Leo wa 13 kunako mwaka 1876 ili kusaidia mchakato wa kumwezesha Kristo Yesu kufahamika, kupendwa na kutumikiwa kwa njia ya maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu, kiini na kilele cha maisha na utume wa Kanisa. Kumbe makongamano ya Ekaristi Takatifu kitaifa na kimataifa katika maisha na utume wa Kanisa ni katekesi endelevu na fungamani inayogusa fumbo la Ekaristi Takatifu, kiini na kilele cha maisha na utume wa Kanisa. Ekaristi Takatifu ni fumbo la mwanga linalobubujika kutoka katika neno la Mungu linalohitaji kutangazwa na kushuhudiwa kama kielelezo cha imani tendaji. Maadhimisho ya kongamano la Ekaristi Takatifu Kitaifa iwe ni chachu ya upyaisho, haki, amani na maridhiano kati ya watu wa Mungu nchini Tanzania. Ekaristi Takatifu iwe ni shule ya huduma ya unyenyekevu, tayari kujisadaka kwa ajili ya wengine, kiini cha umisionari na ufuasi wa Kristo. Waamini wawe mstari wa mbele kuonesha mshikamano wa udugu, upendo na wema. Wapanie daima kujenga maisha yao ya kiroho na kimwili, kielelezo cha nguvu ya Ekaristi Takatifu inayopyaisha maisha na kubadili mioyo ya waamini, tayari kuwahudumia na kuwalinda maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Ni mwaliko kwa waamini kujitahidi kuwa wakamilifu kama Baba yao wa mbinguni alivyo mkamilifu, kwa kupinga ukosefu wa haki, rushwa na ufisadi, mambo yanayovuruga umoja, mshikamano na mafungamano ya kijamii. Kanisa linapania kuwa kweli ni chombo cha haki, amani, umoja na mshikamano na mafungamano ya kijamii. Maadhimisho haya yawe ni chachu ya kupyaisha maisha na utume wa kanisa sehemu mbalimbali za dunia. Ekaristi Takatifu ni kumbukumbu endelevu ya fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu, changamoto na mwaliko kwa waamini kuifia dhambi na kuanza kujikita katika mchakato wa utakatifu wa maisha. Ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu iwasaidie waamini kuwa ni mashuhuda wa huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Hapa ni mahali pa katekesi endelevu na fungamani katika maisha ya kiroho, kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wa Emau waliobahatika kufafanuliwa maandiko matakatifu na hatimaye wakamtambua Kristo Yesu kwa kuumega mkate. Mama Kanisa anawakumbusha waja wake kwamba Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya sadaka, shukurani na masifu kwa Mungu Baba, ni kumbukumbu ya sadaka ya Kristo na ya mwili wake. Kanisa ni kielelezo cha uwepo wa Kristo kwa nguvu ya neno na Roho wake Mtakatifu. Maadhimisho ya kongamano la Ekaristi Takatifu Kitaifa nchini Tanzania yalipaswa kuzinduliwa rasmi tarehe 30 Juni kunako mwaka 2020 huko Jimbo kuu la Tabora kama alama ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu baada ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 150 ya Ukatoliki Tanzania Bara kunako tarehe 7 Oktoba 2018. Jubilei hiyo ilinogeshwa na kauli mbiu miaka 150 ya uinjilishaji, furaha ya Injili. Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa Jimbo kuu la Tabora na wakaribisha watu wa Mungu ndani na nje ya Tanzania kushiriki katika kongamano la nne la Ekaristi Takatifu Kitaifa nchini Tanzania, sanjari na maadhimisho ya kongamano la 52 la Ekaristi Takatifu Kimataifa huko nchini Hungaria, kwa kunogeshwa na kauli mbiu visima vyangu vyote vimo kwako, Zaburi ya 87 mstari wa 7. Kongamano la nne la Ekaristi Takatifu Kitaifa nchini Tanzania linanogeshwa na kauli mbiu Ekaristi Takatifu chemchemi ya uzima wetu. Sherehe zote hizi zinaadhimishwa kwenye kituo cha hija ya huruma ya Mungu Kitulizo cha Moyo Pahija Ifuchang'holo kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 12 Septemba 2021. Katika ujumbe wake kwa watu wa Mungu amegusia kwa ufupi historia ya uinjilishaji ukanda wa magharibi mwa Tanzania, utume uliofanywa kwa namna ya pekee na shirika la wamisionari wa Afrika waliofika rasmi Tabora Unyanyembe kunako tarehe 12 Septemba mwaka 1878 na kesho yake, yaani tarehe 13 Septemba mwaka 1878 wakaadhimisha kwa mara ya kwanza katika eneo hili fumbo la Ekaristi Takatifu, chemchemi ya maisha na utume wa Kanisa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wamisionari wa Afrika ndio waasisi wa seminari kuu ya Kipalapala ambayo imekuwa ni kitalu cha miito ya kipadri. Leo hii kuna mapadri wengi wa nchi kavu wanaochangia katika ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Tanzania.
Jimbo kuu la Tabora lilianzishwa rasmi kunako tarehe 25 Machi mwaka 1953. Askofu Mkuu Cornelius Bronsveld akapewa dhamana ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu jimbo kuu la Tabora. Kwa mara ya kwanza maandamano ya Ekaristi Takatifu yalifanyika tarehe 14 Juni kunako mwaka 1925 na tangu wakati huo waamini wamekuwa wakiandamana na Ekaristi Takatifu, kielelezo cha ushuhuda wa imani yao kwa Kristo Yesu. Ratiba elekezi iliyotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania inaonyesha kwamba Alhamisi tarehe 9 Septemba 2021 asubuhi kuna maadhimisho ya kutabaruku kanisa kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Ibada hii inaongozwa na Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu la Tabora. Jioni kutakuwa na masifu ya jioni, kuabudu Ekaristi Takatifu na mkesha, ibada inayotarajiwa kuongozwa na Askofu Joseph Mlola wa Jimbo Katoliki la Kigoma. Ijumaa tarehe 10 Septemba 2021 Askofu Flavian Matindi Kassala, makamu wa rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ataadhimisha ibada ya misa takatifu kwa ajili ya ufunguzi wa kongamano la nne la Ekaristi Takatifu kitaifa nchini Tanzania. Ibada hii inatarajiwa kuhudhuriwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye atapata nafasi pia ya kuwahutubia Watanzania. Kati ya mada zinazojadiliwa katika maadhimisho ya kongamano hili ni pamoja na historia ya makongamano ya Ekaristi Takatifu, Ekaristi Takatifu na Mtakatifu Yosefu pamoja na Bikira Maria, Ekaristi Takatifu na maandiko matakatifu, hasa Zaburi ya 87 mstari wa 7, katekesi kuhusu Ekaristi Takatifu, ibada ya upatanisho na maungamo, Ekaristi Takatifu na liturujia ya Kanisa, historia ya Ukristo, Ukatoliki na changamoto zake katika mchakato wa uinjilishaji kanda ya Magharibi. Kongamano la nne la Ekaristi Takatifu kitaifa nchini Tanzania linanogeshwa na ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu, sala za kanisa, sakramenti ya upatanisho pamoja na katekesi. Jumamosi tarehe 11 Septemba 2021, ibada ya misa takatifu kwa heshima ya Bikira Maria itaongozwa na Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na jioni Askofu Simon Chibuga Masondole wa Jimbo Katoliki la Bunda ataongoza ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu, rozari na kutoa tafakari. Jumapili tarehe 12 Septemba 2021 ni kilele cha kongamano la nne la Ekaristi Takatifu kitaifa. Ibada ya maandamano ya Ekaristi Takatifu itaongozwa na Askofu Beatus Christian Urasa wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga pamoja na Askofu Msaidizi Prosper Limo wa Jimbo Kuu la Arusha. Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu la Tabora ataongoza ibada ya misa takatifu ya kufunga maadhimisho haya. Kuanzia tarehe 13 hadi 15 Septemba 2021 kutafanyika kikao cha Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na kikao cha bodi ya seminari kuu. Alhamisi tarehe 16 Septemba 2021 maaskofu wataanza kuondoka kuelekea jimboni Morogoro kwa ajili ya kumweka wakfu na kumsimika Monsinyo Lazarus Vitalis Msimbe kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kama kawa kukunogeshea kongamano la nne la Ekaristi Takatifu kitaifa nchini Tanzania, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.